Mimi nina swali.
Ndio. Ushaanza, umeanza. Umeanza maneno nongwa.
Mimi nina swali kwa dada yangu hapa.
Hii ndo Yanga.
Hii ndo Yanga.
Yanga kabisa.
Lakini mmefungwa kigoli kimoja mwanzoni kabisa.
Ni kawaida kwa timu sababu kati pale kulikuwa kuna pwaya kidogo, lazima wapate kigoli kimoja, lakini tumeona tulivyowapelekea moto. Hii ndo Yanga.
Kwanza si unaona JKT ni timu nzuri. JKT na wachezaji wenye uzoefu, ni wazoefu kwa mashindano haya. Huwezi kumzungumzia JKT kutoka na mashindano unaangalia. Light watoto wasingetangulia kuwapiga KO, bado wangeendelea kucheza mpira wa kufa. Lakini hatimaye JKT kuwafunga moja ndo nao wakazinduka, kumbe tuko uwanjani, lakini walikuwa hawajui wanafanya nini. Ile tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaweza tukasema imeisha kiuhalali, kwa sababu kama waamuzi kati kuna refari pembeni, kuna marefari wa akiba, wameona kama hata kuna offside, wewe itakusaidia nini? Haikusaidii chochote, kwa sababu refari ashakubali ni goli.
Kwa hatuna jinsi. Ni kukubali.
Haona jinsi. Inabidi mkubali tu. Sasa ukikataa utakataa wewe nani, wakati waamuzi wenyewe wamekiri hili ni goli.
Unaona wana Yanga wamepiga sana kelele. Unasemaje magoli ya jana ya Simba?
Kuna moja sikuelewa, lile la
Lipi?
Aliofunga Soa ilikuwa offside ile.
Soa
Ilikuwa offside, wanabebwa sana makoro. Watu wenyewe wanacheza wanadondoka kama walevi. Hawana timu ile. Alafu waambie sisi hatubebwagwi. Sisi tunashinda kihalali, hamna offside hata hii. Si umeshuhudia mwenyewe? Wajipange.
Magoli manne. Yote clean.
Safi.
4.
Yes.
Kwa jana Simba wamebeba.
Diarra ni huyu. Msimfananishe Diarra na samaki yoyote au dagaa.
Wangeongeza tu, ongeongeza dakika hizi,
Wangeongeza 6. Kingewaka pale.
zingeongezeka hizi mkono.
Tano. Ingekwaje? Ingekwaje?
Yaani wangeomba afande awalegezee kamba hapa.
Ingekuwa goli tano. Kwa jana Simba kabebwa.
Asanteni.
Bwana, bora Soa si la offside lile.
Kabebwa bana. La offside la Soa bana, imetosha.
Ila offside.
Offside clear bwana.
Kweli?
Hamna kitu kweli kabisa nakwambia.
Wewe ndugu yangu, wewe hujui mpira?
Mpira unajua.
Kwani wewe ulikuwa utazami?
Wewe uliangaliaje?
Lakini mbona ubao umesoma?
Au wewe mwenyewe kolo?
Ujue Yanga ni timu ambayo ina wachezaji ni wengi sana, maana haitabiriki. Unaweza ukamtegemea hata huyo Mzize yenyewe uwanjani akakosa kupata goli, lakini ukashangaa hata Ibra Bacca akafunga goli, Dickson Job akafunga goli, Mudasiri akafunga goli. Kwa hiyo Yanga hatushangai. Yote anafunga.
Kitu cha kawaida.
Yote anafunga. Hata mimi mwenyewe nikiamua nikipewa nikacheze namba ya Mzize, nafunga goli.
Kwa sababu timu inajitosheleza.
Timu inajitosheleza, ndio uzuri wa timu. Kama ukimzungumzia labda kama nani Kapombe. Kapombe haeleweki anacheza ni beki au ni winga au ni steka au ni kiungo.
Wewe umesema ukipitishiwa pasi pale pap.
Mimi mpewe hapa, simwachi golikipa walai.
Kweli?
Kwa timu ya leo, yani hata kwa Simba, mimi mpitishiwe mechi nani mpenyezewe pasi za upendo kama anazopewa Dube.
Wewe?
Wallahi sikosi mimi.
Huwezi kukosa.
Kwanza namuuza huku afu napiga huku, mmemwangalia macho.
Hebu nipe hivi kwanza, nipe hivi.
Mimi napiga tu, mbona niko vizuri, niko vizuri, niko sawa, niko sawa tu, niko sawa mwanangu.
Nipe hivi, nipe. Uko vizuri? Nipe hivi, nipe hivi. Nakubali sana. Wale ambao hawakufahamu mjitambulishe haraka haraka.
Kila laheri. Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani, mimi ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, ndio, lakini naishi Dar es Salaam, maeneo ya Mabibo.
Yanga ndaki ndaki.
Ukifika tu Mabibo ukiulizia mama yangu ushanipata kiwepesi, ila Nadra unaweza ukapata shida, labda atokee familia yangu ndo anajua hilo jina.
Hivi. Wewe si unajua mpira vizuri. Leo hii wewe si Young Africans.
Ndio.
Ili Yanga waseme kwamba tumepata pointi 5 kutoka kwenye tumejizolea pointi 5 kutoka kwenye timu ile pale msimu mzima ulioisha. Mnatakiwa mwe mmecheza mechi ngapi na matokeo yanatakiwa yaweje?
Ili apate pointi 5. Mechi moja atoe sare mzunguko wa kwanza, wa pili ashinde tatu, apate pointi 3 iwe 5. Kwa msimu mmoja afunge timu, funge timu moja tu.
Umeelewa swali?
Nimeelewa.
Ili Young Africans waseme kwamba tumepata pointi 5 kutoka kwa KMC. Mfano, Young Africans waseme kwamba tumepata pointi 5 kutoka kwa KMC kutoka kwenye msimu mzima, msimu ulioisha, ndani ya msimu mmoja.
Ndio.
Wanatakiwa wao wamecheza mechi ngapi na matokeo yanatakiwa yaweje?
Tucheze mechi tatu. Mechi tatu, ya kwanza upate sare, ya pili sare, ya tatu uje umfunge. Hapana bwana, sio kweli. Hamna, haiji. Haiwezekani.
Basi majibu yako mwenyewe.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Si majibu yako lakini.
Ndio kama tunavyokuambiaje. Labda kuja kupata nani pointi 5, labda mechi moja atoe sare, kwa sababu mechi moja si wanagawa. Hapana, bado haiwezi kuja. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Ya Simba wajiandae, watatoka mapema sana makundi. Hamna timu pale, huwezi kuwa na wachezaji wanadondoka ovyo, hawana yani sijui fitness ile hamna, ni ovyo kabisa. Sisi ndo wana Yanga baba.
39 ya nani?
Diarra.
Si wewe hujaiona?
Hem tuone. Ah. Mama yetu ana 39 ya Diarra. Piga kelele, hem mchumu Diarra kidogo.
Mwah.
Diarra.
Hivi extra time ni nini?
Ni muda.
Hii ni Goal 255, mimi ni Colin Mela tulikuwepo.